Yaani nimekwambia hivi, swala la mapenzi usitaki kuniingiza kwenye swala paka la wazazi. Hilo ni swala la kuzungumza. Tunaweza tukakaa tukazungumza. Jitahidi unapokuwa nyumbani leo nitakuwa uje. Yaani hakikisha tu unakuja.
Habari yako? Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, mzima kabisa.
Kwa hiyo unasikia? Yaani kule hakikisha.
Kwa nini unasimama hapo kwenye ukuta? Unaona kama hatari kwa ajili ya mwili wako?
Hebu ngoja nakupigia.
Umekosa sehemu zote za kusimama kuongea na simu mpaka unaongea kwenye ukuta wa mtu. Ukuta ukikuangukia huu, uone kama utakuwa unajizuru. Unaitwa nani?
Sasa kwani masuala ya ukuta na wewe vinaingiliana nini?
Unaitwa nani jina lako?
Wewe unapajua hapa ni kwa kina nani?
Unaitwa nani?
Hapa ni kwetu, sasa nisiegemee ukuta tunaongea na simu.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Shafii.
Hey.
Sasa unaandika ya nini?
Andika jina lako nisikusahau. Kwa nini unaongea na simu kwenye ukuta hapo?
Sasa ukuta si wa nyumbani.
Ikitokea ukuta umekuangukia hapo?
Na kwa nini udondoke ukuta?
Ndio ikitokea sasa imepigwa radi ukuta umekuja umekuangukia hapo, uone kama unalipa serikali shida?
Yaani radi ipige na jua lote.
Kwa ndio inaweza ikatokea ukuta kwa kuangukia hapo, uone kama unataka uwape serikali shida.
Ah. Hapana bwana.
Eh? Na ulikuwa unaongea na nani kwenye simu?
Hapa mimi nyumbani kwetu niko naongea na mpenzi wangu. Wewe inahusiana nini?
Una miaka mingapi?
Alafu wewe ni traffic. Wewe unahusiana na masuala haya huko.
Una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Wewe unataka kujua miaka yangu ya nini?
Nimekuuliza kistaarabu, nijibu kistaarabu. Una miaka mingapi?
15.
Kwa nini 15 unajihusisha mapenzi?
Eh?
Kwa nini?
Mama.
Kwa nini?
Ah, nisikilize.
Kwa nini unajihusisha na mapenzi wakati una miaka 15? Kwa nini? Si unatakiwa uwe shule?
Kwani wewe inakuhusu nini?
Na kwa nini umesuka mabutu hayo wakati wewe ni mwanafunzi?
Wewe inakuhusu nini?
Unaongea hivyo na mimi? Basi wewe muite mzazi wako, utakuja kulizungumza kituo cha polisi. Wewe unaenda polisi.
Sasa mimi kituoni kufanyaje?
Shafii, unaenda kituoni.
Naenda kituoni kufanyaje?
Wewe unaenda kituoni.
Kwa nini niende kituoni?
Kwa nini unaongea na simu hapa alafu unaongea kwa sauti ya chini kabisa?
Ah, mimi bwana, mimi naenda nyumbani bwana.
Wewe unaenda kituoni.
Sasa naendaje kituoni?
Unaenda kituoni.
Mimi nyumbani kwetu ni hapa.
Kwa nini uongee usimame kwenye ukuta? Na kwa nini uongee kwa sauti ndogo namna hiyo? Na kwa nini unajihusisha na mapenzi wakati una umri mdogo?
Ah, vitu vingine vinakuwa ni uonevu bwana. Yaani mimi